Shogangu Rehema, za siku. Nzuri shogangu, tumepoteana. Ni kweli Rehema. Tusiwe hivyo bwana, tusipotezane kiivo bwana. Niambie. Nikasema nije tu nikuone Chikunde. Yaani ulivyonisimulia kidogo nikasema ngoja nikutembelee nyumbani tu yajenge. Maana najiuliza maswali Chikunde, hebu niambie polepole. Sikukuu ikija kwako, mbona nyumba yako yani inakuwa kama ofisi ya maombolezo? Rehema, acha tu ndugu yangu, yani kama ulikuwepo vile, yani kama unaniona ndani yangu. Yani Rehema, kuna nyakati unahisi yani mtu yupo karibu na, yani yuko karibu yako, lakini kumbe yani yuko mbali kuliko safari za mikoani. Usiniambie shoga yangu, he Chikunde jamani. Ila wanaume jamani. We acha tu shoga yangu. Ila Chikunde mimi nachokijua, yani mwanaume akianza kuwa kimya kupita kiasi, ujue maneno yake anayapeleka kwingine ujue. Yaani Rehema ishafikia kiwango saizi, yani nimeshachoka kuuliza. Yani sitaki hata kuuliza tena. Na nikiuliza, yani jibu lake jepesi tu, usijali, mara nibembeleze, mara maneno maneno ya kunilaghai, yani sitaki kabisa. Ila Chikunde shoga yangu, pole kwa kweli. Ila kwa mimi ninavyofikiri, yani Chikunde, ukisikia neno usijali, yani ni neno la wanaume wanapotaka yani uanze kujali zaidi. Ni wazo tunafikiri, lakini
Aha, warembo kama warembo, yaani ukakuta warembo wamekaa, he, huwa kuna kuwaga na raha fulani hivi, afu mnukio mwingi kwenye chumba. Mnaendeleaje jamani?
wewe naye umezidi sasa. Tabia gani za kuingia ndani ya nyumba hata ugongi hodi? Unafunga tu mlango unaingia. Umchooni. Ah bwana we. Kwanza Kimaro hayupo. Ndo nami nashanga shoga yangu.
Wewe naye punguza kwa kishandu, una shanga za kiunoni za mguuni. Acha maneno maneno hayo bwana. Okay, ene tuachane na hayo kwanza. Jamani, mimi hapa sijaja kwa ajili ya Kimaro. Hapa nimekuja mguu huu kuja kwa sabahi tu, na nilivyowakuta hapa ndo nimeenjoy zaidi. Yaani unajua nini? Yaani kuna vitu fulani hivi ukikuta wanawake wamekaa unajua kabisa hiki ni kikao. Na kikao cha wanawake wawili ukiwakuta wamekaa, yaani hicho kinakuwa sio kikao tena. Yaani hiki sio kikao. Hii ni mahakama ya ndoa. Hey.
Hivi wewe Komba, maisha yako yakoje lakini? Yaani wewe kila kitu ni utani.
Ni kweli ukichukulia kikawaida kawaida unaona ni utani. Utani wangu mimi una ukweli ndani yake lakini.
My Lord.
Na utani wangu sasa ni kama pilipili kwenye supu, unakula lakini unalia.
God have mercy upon us.
Misimu sasa ya sikukuu ndo balaa zaidi. Yaani wanaume wengi wanafanya mazoezi ya kukwepa maswali. Wanakwepa hoja, wanakimbia maswali mengi, wanakwepa kwepa vimaneno maneno fulani hivi vya kuchombeza chombeza ili umchokonoe. Wanajua kukimbia hoja kuliko wanavyokimbia madeni.
We Komba, kwani wewe unaona nini ambacho mimi sioni? Maana kwa sasa naanza kujiuliza maswali, kuna kitu kinaendelea. Eti
Kwa sasa naona dalili tu, ila sasa dalili zikishikana huwa ugonjwa.
Aisha, hivi unajua kila siku mimi sikuelewi, inabaki kukuduaa tu na kushangaa. Kila siku unaniambia unapewa ahadi tu na Kimaro, ahadi tu na Kimaro. Sasa sikukuu inakuja na bado unaishi kwa ahadi. Valentine inasogea, bado unaishi kwa ahadi. Hivyo unaishije kwenye ahadi namna hiyo Aisha?
mimi ninachokihisi mwana Kimaro atakuwa na majukumu mengi bwana. Ni hilo swala la kumwekea dauti kwa kweli hapana Salum, sio kweli.
Aisha, majukumu au visingizio? Mwanaume akipenda hawezi kuleta visingizio hata kidogo. Hata katikati ya sikukuu anakupata tu kwa maneno, yani atakutafuta, atahangaika, atafanya kila juu chini, hatatoa ahadi peke yake.
Sasa unachomaanisha hapo Salum ni nini? Kwa hiyo unataka niachane naye?
Labda utakuwa umenielewa tu vibaya. Hapana, mimi simaanishi kwamba uachane naye, nataka ujue nafasi yako. Lakini pia si unatambua kwamba yeye pia ana mke? Kwa hiyo natamani usiwe likizo ya siri wakati kuna mke wa kudumu.
Ila kwenye hizi sikukuu kwa kweli nataka majibu. Kwa kweli nitafanya juu chini. Nimelisikia swala lako Salum.
Ehe, niambie tena kuna jambo gani jingine ambalo limekuleta baba?
Ya kunileta mzee Hamisi mbona ni mengi? Yaani ni mengi tena yamejaa kweli kweli. Mimi mbona mzee wa kufuatilia mambo? Mambo yanaendelea.
Hivi we Komba, mbona wewe unaonekana kufurahia migogoro ya watu? Yaani watu wanapoingia kwenye migogoro aidha ya ndoa, ya maisha na mambo yao ya kila siku, wewe mbona unaonekana kama vile ndio una enjoy na kufurahia hayo mambo? Kwa nini lakini Komba?
Utakuwa tumenielewa vibaya mzee Hamisi. Hapana, mimi sifurahii bwana.
Ila kumbe nini sasa?
Yaani mzee Hamisi, ninachokifanya ni kuchambua tu. Migogoro ya sikukuu ni kama filamu, unaangalia, unajifunza, halafu sasa Unaogopa isiwe yako, maana sasa na wewe unashangaa yanaweza kukukuta. Kwa hiyo cha mwisho kabisa hapo ni kuogopa.
Da, yani Kimaro sijui anaelekea wapi kwa kweli.
Anakoelekea Kimaro ni kwenye mtihani wa maisha. Swali ni moja tu linalobaki, atachagua ukweli au starehe? Maana anajidanganya kweli yule jamaa.
Jamani, mbona leo nimewakuta wengi nyumbani kwangu? Vipi, kuna kikao? Na mbona kama ni kikao kimejaa hivi?
Usijali shemeji yangu Kimaro, amna kitu bwana cha maana sana hata hivyo. Ni mazungumzo ya sikukuu tu.
Kwani uoga wako nini baba hapa nyumbani kwako? Tuko tunapanga ratiba ya kutoa ukweli. Wewe una muda gani?
Alafu wewe ushakuwa mtu mzima unajua. Yaani mpaka hizo ndevu sasa hivi zinakuwa za shaba, lakini kitu yani linaendelea kuwa tu la hovyo. Mizaha yako ya nini sasa hapo unaileta?
Wetin be this? Wetin be this?
Ukweli gani unaotaka kuzungumza? Acha mizaha bwana.
God have mercy upon us.
Sasa mizaha gani baba, mbona una hasira hivyo? Sio mizaha. Sikukuu ikija kila mtu hufungua moyo wake. Wengine hufungua zawadi, wengine hufungua siri. Sasa wewe ndo tunataka tujue unafungua nini.
Hapo hapo kwenye kufungua hapo ndo napotaka mimi. Kutoka ndani ya moyo kabisa Kimaro. Yaani leo sitaki kabisa kuzungushwa. Nataka nijue nimesimama wapi kwenye maisha yako.
Eh?
Mbona kazi?
Chikunde mke wangu, haya mambo ni mambo ya watu wawili. Tunatakiwa hata kuongelea chumbani, lakini sasa unayaleta hadharani hivi mbele za watu ndo nini? Mambo si rahisi kama unavyofikiri.
Rahisi au magumu, ukweli ni mmoja tu hapo.
Na kwa kujazilizia hapo shemeji. Na ukweli pia hauhitaji mapambo ya sikukuu, unataka utolewe moja kwa moja tu kwa mdomo.
Eh?
Basi naomba muda kidogo mke wangu.
Kama ni muda Kimaro, ulishaisha muda mrefu sana. Mimi nakushangaa sasa unaomba muda, unaomba muda, muda gani ambao unaohitaji wewe peke yako binafsi? Sikukuu zishafika. Hebu nenda kwenye pointi bwana.
Nilishasema mimi na nilishakwambia Kimaro, fataki zikianza kelele haziwezi kuzuilika. Unazuiaje kelele ya fataki kwenye sikukuu? Haya sasa cheza ziki la sikukuu hilo sasa. Ehe. Haya twende kazi.
Wetin be this? Wetin be this?
Makubwa.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.